Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Karima Story. Karima Story bwana, na yeye ameweza kutoa neno lake kuhusiana na swala zima au kitendo cha mtoto wa Kajala ambaye ni Paula kuweza kufika tu siku ya jana kutoka nchini Dubai, na jana hiyo hiyo kuonekana yupo na Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa kweli ni kitu ambacho kimeshangaza sana, kimemshangaza sana Karima Story. So na imebidi atoe neno bwana, kwamba huyu mtoto vipi bwana, huyu mtoto mbona anaonekana achoki, ametoka Dubai mpaka Bongo,
Inakuwaje? Maana tumuelewelewi. Mapigo yake mbona mapigo yake mbona ya 4G?
kufika tu hapa Bongo nini akaingia kwa Rayvanny.
Na kisha kashingia kwa Rayvanny nini, lakini tena asubuhi tena kamkia Central. Naona changamoto. Mwanzo unaweza kuwa ukasema hivi mbona mimi?
Hey, hata
Unajua ushapata matatizo mpaka ukasema hivi mbona mimi ndo napata changamoto za hivi? Kwa sababu katoka Dubai. Kafika tu Bongo akaenda kwa mwamba, sema ngamsalimia Rayvanny asubuhi, kalandinga ya imetega matako hapo na inakusubiri uingie. Hapo unaweza kusema sasa kwa nini maisha mimi kwangu yanakuwa kizunguzungu? Kwa mpaka sasa hivi unaambiwa yupo Central. Si mpaka watakuwa wameshaachiwa si ni vitu kama vya hatujajua, lakini mpaka taifa za mwisho tunazipata kwa bado wako ndugu na jamaa wanapambana kuweza kuwatoa.
Central kuwatoa.
Lakini Central manake unatoa zamana, unaweza kutoa pesa kwamba tuna au ukaandika maandishi, ukachukua barua kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa, akapeka hapo kama hapa ndo mzamana wetu, kwa tunatoka. Sasa wewe mpaka si bado wanahangaikia mambo ya barua ni vitu kama hivyo. Kwa ni changamoto sana. Kwa mtoto hapoi. Mtandao imemkubali. Kama ni nyota, basi nyota ni ya kwake. Hii nyota ni ya kwake. Mtandao haipoi sasa hivi ni Paula, Kajala, Kajala, Rayvanny, Rayvanny. Pamoto sana. Ni hatari. Mno.
Rayvanny kazama kwa mtoto.
Kasha burugika.
Rayvanny ambiliki.
Mwamba sivyo, huwezi umwambie chochote. Anampenda ndio maana anafanya hivyo. Yaani hamna namna.
Sasa Karima Story bwana ameposti picha ambazo zinaonesha Paula akiwa na Rayvanny hapo, alafu na kusema kwamba huyu mtoto hachoki kutumika jamani na Rayvanny. Unajuaje anatumika? Je, kama ni wapenzi wamekubaliana kabisa wataoana?
Sio kutumika tena.
Anasema kwamba huyu mtoto hachoki kutumika na Rayvanny jamani. Da, I wish angekuwa ni mwanangu. Kaona atupostie Snapchat kuwa bado anapendana na Rayvanny. Eti we love, we fight and we love again. Anasema heti tunapendana, tunapigana alafu tunapendana tena. Kwa kweli ni mambo ni fire.
Da.
Leo Karima Story mpaka katafasiri.
Kaandika Kiingereza na Kiswahili juu.
Katafasiri.
Katafasiri, eh?
Mama yake mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala amuombe Hamisa msamaha, kumsingizia tu, kumbe mwanae anaendaga mwenyewe. Phew.
Hatari sana. Kwa hapo Hamisa anachukua point anasema da, kumbe walinisingiziaga bwana. Unajua kipindi kile amesingiziwa timu zale walimwandama sana. Wewe mpeleka watoto wa watu si nini, kumbe huenda aliendaga mwenyewe, alishawahi kumpeleka kweli hata siku moja. Changamoto sana.
Anasema kwamba wanatokaga kimapenzi toka kitambo sana. Sasa kwamba mbona hajafuta post ile? Hadi niyo kama wa Insta watajua Hamisa mbaya. Anasema kwamba mbona hajafuta ile posti hadi niyo kama wa Insta watajua Hamisa mbaya. Okay, kwamba ile posti ya Kajala hajaifutaga.
Ile Kajala. Nishaacha kupita kule chini, sio sijawahi, bado ipo.
Huyu hapa anasema sasa hajaifuta.
Kwa maana hata mgeni akija leo akisoma hivi, ya Hamisa kumbe anafanyaga vitu kama hivi.
Anajua Hamisa mbaya. Eti ungefuta bwana eti.
Yeah, sure. Kuepusha mambo mengi.
Sasa alikuwa anacheka kabisa na Hamisa. Sasa kwa nini Hamisa akamwambia bwana hebu futa bwana ile posti?
Yeah. Kafuta sio, yeye hata nifute mwenyewe kama mshindo anaifuta hata mwenyewe. Tayari bana, si ache tuwaache wenyewe wanajuana.
Kweli. Labda mbaki pale kama kumbukumbu.
Kama ishawahi kutokea tarehe ngapi? Tarehe 15 mwezi wa pili. Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba safi sana, kwamba ndio safi sana Hamisa Mobetto aombwe msamaha kwa kubwagiwa skendo ambayo haijui mtoto mwenyewe ajambo. Anasema bado hiyo hali, kwamba bado hiyo hali gani? Kwamba mtoto mwenyewe hajambo. Anasema kwamba sio bure mamake haya, kwamba anayajua haya yanayoendelea. Na ni kweli mamake anajua.
Yeah. So kwamba sasa mpaka sasa hivi tutaanza kuwa na wasiwasi kwamba eti mama hajui kama Rayvanny anatoka na mtoto wake. Itakuwa basi hizo itakuwa ni mambo mengine kabisa. Mama anajua mwanzo mwisho.
Huyu hapa anasema kwamba serikali ingilia kati, huyu mtoto anayejiita kwamba huyu mtu mzima anayejiita mwanafunzi na kujiona bado ni mtoto.
Kwa hiyo serikali ifanye maamuzi. Okay.
Huyu anasema kwamba kweli kabisa, maana anaaibisha wanafunzi. Huyu mwingine anasema kwamba yani sana, sasa kwamba Harmonize ndo alikuwa anamuita mwanafunzi, ila yeye hajawahi kujiita mwanafunzi.
Ila kweli hakuna sehemu ambayo Kajala Paula ashawahi kusema mimi mwanafunzi. Hakuna. Kwa hiyo Harmonize anasema kama unatembea na mwanafunzi, unajua sheria ya kutembea na mwanafunzi hukumu yake ni miaka mingapi?
Nitakufunga kijana.
Harmonize kipindi cha anasimama kama baba na yaani tulihisi kama vile mapenzi yao yatadumu sana, lakini maskini wa Mungu, shetani mkatakamba alikuwa pembeni na anasikilizia tu.
Huyu mwingine anasema kwamba pia hadhi ya elimu ya Tanzania inashuka kwa ajili ya huyu mtu mmoja. Anasema kwamba itaaminika kuwa Tanzania ni mfumo wa aina hii, kwamba mwanafunzi anaweza akawa anadanga huku anaendelea na masomo, kumbe ni mtu mmoja tu mwehu. Anasema kwamba ila mtu yoyote asiseme hili neno tena, serikali inatakiwa iingilie kwa sasa. Wanafunzi kwamba mtu hamiliki hata degree moja eti mwanafunzi, labda wa certificate, yani darasa la 7, form 4, otherwise serikali bado haimtambui.
Kiaje yani hapo sijaelewa.
Umemuelewa jamaa?
Hata mtu amiliki degree.
Anasema ila huyu mtu kwamba ila mtu yoyote asiseme hili neno tena, serikali inatakiwa iingilie kwamba mwanafunzi mtu hamiliki hata degree moja eti mwanafunzi, labda certificate ya darasa la 4, darasa la 4, darasa la 7 na form 4, otherwise serikali bado haimtambui.
Yani hapo.
Kwa huyu manake anasema kwamba yani mimi nashindwa kumuelewa kwamba kujiita mwanafunzi mpaka unamiliki degree, kwa sababu anasema kwamba usijiite mwanafunzi, unajiita mtu mwanafunzi wakati hata umiliki hata degree moja, eti mwanafunzi, labda certificate, sijui.
Yaani mimi sijamuelewa kabisa. Changamoto.
Wamesema kwamba kwanza mama anasema kwamba hii ni aibu, kwanza mama na mwana kuingia Central eti kisa wamesambaza picha za uchi. Mimi na mama yangu na mabesti, lakini hatuwezi fikia huku, eti mama yangu ajue na date na nani na date sijui. Anasema kwamba na date kwa kujificha sana. Anasema huyu mama yake ni mama wa namna gani jamani? Hata kwanza huko Central wangelala tu wakae hata mwezi, wakitoka wameshashika adabu.
Kwa yeye na mamake ni mabesti, lakini mama hajawahi kujua ana date na nani.
Kwamba ni mabesti lakini hajawahi kujua ana date na nani.
Kwamba mama wote mnaenda kwa kosa, polisi mnaenda kwa kosa la kusambaza picha za utupu. Inakuwa si picha mbaya sana.
Kwamba mimi na mama ni mabesti lakini hatuwezi tukafikia huko. Eti mama yangu anajua na date na nani?
Ajue kabisa mama mzazi. Kwa hiyo sio kitu rahisi.
Unajua hata mimi tu mwanaume yani mpaka kuja kusema bwana mama mchumba wangu hapa. Yani nimeshakuwa mtu mkubwa.
Kweli umetoka kwenye ile unaona kabisa hapa
Mpaka kuna hatua zile zingine ambazo mamako anakuambia bwana vipi mtoto wangu oi.
mbona sikuelewi ni mzee unaumwa mwanangu? Yaani mbona anakuona kabisa unacheka kila kwamba unaumwa. Kumbe analenga unaumwa, unaenda wewe una huwezi kabisa mama.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.